Duniani kumejaa dini na madhehebu yaliyo na imani na desturi mbalimbali ambazo waanzilishi na wafuasi huzifuata ili kuzitosheleza imani zao. Lofty Matambo anatupa taarifa ya mazishi ya ajabu ya dhehebu la Jerusalem Church lake Mary Akutsa, ambapo wanaamini marehemu lazima azungushwe mjini siku mbili katika urefu usiopungua kilomita 20 ili aage mji ndiposa aweze kwenda peponi kwa amani. Makubwa hayo. Taarifa yake Lofty basi kutoka kaunti ya Vihiga.
Msafara kama huu labda ungeupata katika mikutano ya kisiasa. Nyimbo, densi, mbwembwe na mihemko. Amini usiamini, huu ni msafara wa safari ya mwisho ya marehemu. Maandalizi yake Mary Akatsa kulingana na dhehebu lake la Jerusalem Church alilolibuni mwaka 1986 Kawangware jijini Nairobi. Anaamini marehemu hana budi ila kuaga mji wote.
Ilikuwa ule mtoto nimtembeze polepole, step by step, maana yake hata rudi Rwanda tena, hata rudi kutembea kule alitembeanga tena. Sasa alikuwa anatembea mara ya mwisho akisema bye bye, bye bye, hakuna nimharakishe.
Msafara huu uliowacha wengi wa kimaka ulichukua kilomita 20 kupitia barabara ya Siaya na Busia na kisha kupitia sokoni Luanda. Wakazi wa kijiji cha Itumbu, neno linalomaanisha kukatika, wakigeuza simanzi kuwa furaha. Safari ya siku ya mosi ishapo, sanduku la mwenda zake litachezeshwa ngoma ya isukuti hadi nyumbani kwake. Simanzi na mvua viliambatana kijijini Itumbu. Magari yote yakakwama matopeni, lakini Mary hafai kukanyaga matope. Gari lilisukumwa upogo upogo hadi ndani kwenye jukwaa. Maelfu ya watu wamefika hapa kushuhudia mazishi haya ya kipekee, japo wengi ni wafuasi wake. Isukuti itaendelea huku Mary akimiliki hafla. Wafuasi wanapoamrishwa kukaa chini matopeni watafanya vivyo. Anapoizima ngoma ni kichwa tu kitakachotoa amri. Mary ana kikosi chake cha usalama kinachomlinda popote.
Mimi ni manamba nilitumwa kuingiza watu wa Mungu kwa gari. Na gari naingiza mlevi, nabeba simu.
Kioja kilikuwa siku ya pili. Mary alikuwa na shughuli mbili za mazishi tofauti, mjane wa pili akiwa amevalishwa vazi sawia na la bi harusi. Ijapokuwa huzuni ibayana usoni mwake, hana budi kufuata sheria za kanisa la Jerusalem. Mary hababaishwi hata na wanaume. Bwana huyu anapokea kichapo anapolegeza mkono. Kanisa lake Mary liko jijini Nairobi, Kawangware, Kisii na Magharibi. Anadai imani yake ni tofauti na zingine.
Nikisema apande radio, mbeko kwa radio, radio itapasuka, hakuna mchanga kwa radio.
Maiti lazima ahakikishwe amekaa vizuri.
Naomba Jumapili peke yake, Jumatatu niko kwa shamba. Nisinde nikiomba maombi tamea kwangu kama kunda, alafu Yesu anidharau na Yesu atukanwe.
Na Mary anadai hii ndiyo shughuli aliyoitiwa na Mungu. Maombi ni siku moja tu kwake. Tamatini, Mary anasema hakuna anayejuta katika shughuli nzima hii.
Anafurahia sauli ya nguvu za Mungu.
Ama kweli dunia ina mambo. Lofty Matambo, KTN Leo, Wikendi.